Kuna wachezaji ambao wanawatazama ninyi ambao mmefanikiwa kucheza nyumbani na baadaye mkatoka nje.
Ndio.
Unadhani mashindano kama haya ya CHAN ambapo sisi tuko nyumbani yanamsaidiaje mchezaji? Anaweza kumsaidia vipi mchezaji mmoja mmoja pengine kufikia ndoto yake ya kutoka na kwenda kuwakilisha nchi kwenda huko ambako na nyinyi mmefanikiwa?
Mimi naamini kazi yetu hii bwana haihitaji maneno mengi. Kazi yetu inahitaji kufanya kazi pale uwanjani na watu wanakuwa wanaona. Kwa hiyo kama alivyosema bosi wangu hapa Clifford, kuna maagenti wengi watakuja pale, mascout watakuja kuangalia.
Yeah.
You never know nani atakuja kuchukuliwa au kuchue hivyo, kwa sababu maisha ya mpira hatujui kesho yetu, ila kikubwa kwa nafasi ambayo umepata kwa wakati huu inabidi uitumie vizuri. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wanajua nini cha kufanya na kikubwa mabadiliko yatakuwepo makubwa tu. Mimi naamini tutatoa vipaji wengi na Tanzania tunaona vipaji vilivyokuwa vingi, ila ni ile tu fursa ya kutoka nje ndio imekuwa ngumu, ila naamini fursa sasa, kuanzia sasa hivi tutapata fursa ya kutoa wachezaji wengi nje ya nchi. Kama hapa wamemention wachezaji baadhi ambao tunacheza nje, ukiangalia ni wigo letu ni wachache. Ya, ni wachache na ambao tunawakilisha taifa ni tuko wachezaji wengi nje, lakini sio wote ambao tunawakilisha taifa, ila tunaobahatika kuwepo ni wachache. Kwa hiyo mimi naamini this time tutapata nafasi ya kuonekana na wachezaji wapambane, waoneshe uwezo wao. Mungu atawasaidia na wao pia watafikia malengo ambayo wameweka kufikia, kumpita Msuva au kumpita Samatta au kuwa sawa na Samatta au kuwa sawa na Msuva.
Wewe ndio umekuwa mfungaji wetu bora hapa katikati, umefunga magoli mengi lakini pia magoli muhimu.
Ndio.
Unakosekana kwenye CHAN. Hii sasa vipi watu wanaweza kusema sasa nani atafunga tena? Unaona hiyo vipi, unaizungumziaje Msuva?
Ya, ni kweli hata kwenye familia ukiwa kuna baba na mama, akikosekana baba au mama kidogo kunakuwa kuna, lakini mimi naamini kwa maandalizi ambayo wamefanya, maandalizi ni mazuri na wachezaji waliokuwepo pale, mimi naamini wanajeshi wanajua nini wapo, nini maana haya mashindano, na wao waliokuwepo pale naamini watafanya vizuri, kwa sababu kuna, ukiangalia safu ya ushambuliaji kuna akina Mzize pale na
Ndio.
Yeah.
kuna wengineo kina Idinado. Kwa hiyo mimi naamini wale nguvu yao waliokuwa nayo wakishirikiana vizuri,
Sopo.
Yeah.
chochote kinawezekana, na ili kombe ninavyoliona hapa na imani kabisa litabakia.
Kombe lisabake.
Litabaki.
Okay. Mimi labda nimuulize tu Simon labda kwenye swala zima la namna kuhandle pressure kwenye tournament kama hizi. Sasa kwa sababu umeshacheza michuano mikubwa ya kufuzu World Cup, kufuzu AFCON, tunatambua kabisa ile pressure pindi ambapo inahitajika timu ipate matokeo na tena ndio mchezo wa kwanza.
Ndio.
Wewe umeweza kuhandle hii. Unaamini kwamba Taifa Stars nao wachezaji ambao kesho watakuwepo uwanjani wanapaswa kuihandle hii kwa asilimia ngapi? Kwa sababu ndio mechi ya kwanza na ya ufunguzi.
Kiukweli unachokisema ni kipo wazi. Sometimes sisi wachezaji pia tunakuwa na ile pressure. Pressure inakuwepo, lakini unapokanyaga tu pitch ile pressure inakuwa hamna.
Kabisa.
Ya, kwa mchezaji yoyote anakuwa nayo hiyo. Hiyo inaitwa favor game, yani inakuwepo tu.
Okay.
Lakini ukishakanyaga tu uwanja ukifanya warm up inakuwa imeisha. Mimi naamini hakuna mchezaji ambaye hajacheza mashindano makubwa, hasa hiki kikosi ambacho tuko nacho.
Yeah.
Ni wachache sana ambao ndio chaguo jipya, lakini wengi wao tupo kwenye mashindano yote.
Yeah.
Ukiangalia mashindano ya AFCON yote yaliyopita, ndio wale wale ambao tuko nao, kama alivyosema hapa Joff kuhusu wachezaji ambao wanaoitwa mara nyingi ndio wale wale,
Yeah.
Okay.
hawabadiliki sana. Kama akibadilika wanakuwa ni chaguo tu wawili, watatu, wanne, hawazidi kuwa wengi sana. Kwa hiyo waliokuwepo sidhani kama watakuwa na ile pressure kwamba watashindwa kufuata yale makocha walichowafundisha, walichowaelekeza. Nafikiri hawatakuwa na pressure yoyote.
Kwenye tournament kama hizi malegend wa timu au mataifa fulani waga wanawatafuta wale wachezaji, wanazungumza nao kabla ya mechi zenyewe.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mmoja kati ya malegend wa Taifa Stars. Je, umepata nafasi angalau ya kuzungumza na wachezaji na kuambia kitu gani?
Sikupata hiyo nafasi, lakini nawasiliana na wachezaji baadhi wa pale kwenye timu yetu ya taifa, na pia leo Mungu akipenda baadaye tutakwenda kuongea kwa pamoja pale mazoezini na
Okay.
Okay.
ikiwezekana kambini pia. Tutaenda kuwapa support kwa sababu sisi pia ni miongoni, mimi na mwenzangu Samatta ni miongoni mwa wachezaji ambao tupo timu ya taifa, japo hatupo kwenye haya mashindano, ila sisi tayari tupo timu ya taifa ya.
Yeah. Wow. Mpo timu ya taifa.
Kwa hiyo hatuna budi kuwaacha wenzetu wakapambana wenyewe. Kikubwa wakituona sisi, uwepo wetu sisi, watakuwa na imani kwamba wenzetu pia wako pamoja na sisi. Kwa hiyo hatuhitaji kuwaangusha, lakini pia hawahitaji kuwaangusha taifa na mashabiki kwa ujumla.
Mashabiki. Okay, sawa sawa.
Kamanda, una jambo lolote unataka kuuliza kabla kurudi kwa Ndimbo hapa tumalize malize?
No, kwangu mimi sio issue ya swali zaidi, zaidi tu ya kuwahamasisha Watanzania kwamba hii ni nafasi ya kipekee, ni nafasi ya dimu. Tunafahamu kwamba Watanzania tuna Mambo yetu yale ya njano na nyekundu, lakini huu ni muda wa kusupport rangi ya blue ambayo ndio rangi yetu ya timu ya taifa. Na nimeona kwetu kwa upande wetu ticket bado ziko on sale, tofauti na kwa wenzetu Kenya ambako inasemekana zimeisha.
Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wanunue ticket, lakini kikubwa ni kwamba wajitokeze uwanjani kuja kuisupport timu ya taifa, kwa sababu sisi ndio tunatengeneza atmosphere ya haya mashindano. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ndio jambo la msingi la kuwakumbusha watu.
Okay, Mario, sasa kwa sababu kesho ni sherehe kubwa, sio tu kucheza mechi pale. Kuna vitu vitaanza mapema. Watu wanataka kujua ili bwana niwahi pale nisije nikakaa wakati mechi saa 2. Kuna mambo mapema mapema, na unajua pia haya mashindano ni ya CAF. Wewe umesimamia mashindano pia ya CAF. Kuna mazoea ambayo sisi wa Tanzania tumekuwa nayo kwenye mechi zetu za ndani. Inawezekana utaratibu ukabadilika. Mtu anamuona Mario anapita pale na kushika shati, unamwambia bwana, mna hili jambo liko nje ya uwezo wangu. Pengine utaratibu pia watu wanapaswa kufahamu pia ndivyo.
Yeah, na of course utaratibu uko tofauti.
Ndio.
Ukifika uwanja wa Benjamin Mkapa leo
Ndio.
una sura ya tofauti na Benjamin Mkapa ambayo tumeizoea, kwa sababu branding yake peke yake tayari imeshaubadilisha ule uwanja.
Ndio.
Ujue uwanja wetu mzuri, kwa unakubali vizuri sana branding.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukifika hata nje tu ukiangalia wewe mwenyewe unasema kwamba huu uwanja huu ni ule ule wa siku zote ama umebadilika. Lakini pia utaratibu wa namna ya kuingia pia ni tofauti. Ukiingia ndani unakuta kwanza yani kumeshagawanywa gawanywa kwamba huku unaweza kupita kwenda huku, huku huwezi kupita kwenda huku, tofauti na baadhi ya mechi zetu ambazo mtu anaweza kuingilia geti la kule, anapita anakatisha tu VVIP pale, anakwenda upande wa pili.
Akaenda huku.
Sasa hivi nafasi hiyo hautaipata kwa sababu tayari kuna barriers ambazo wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba siwezi kuzivuka zile. Kwa hiyo utaratibu unakuongoza. Kabla ya kuongozwa wewe mwenyewe utajiongoza katika huo utaratibu ambao upo. Lakini nje pia kwa namna ya kuingia kuna hizo barriers ambazo pia zinawekwa kwa ajili ya mashabiki kwamba yani wewe mwenyewe unajikuta umefuata tu mstari bila hata kupangwa, bila hata kufanya nini. Kwa hiyo utaratibu kwanza wa namna ya kuingia ni utaratibu bora kabisa, lakini security yake pia ni security kubwa kabisa.
Ndio. Iko juu.
Kwa namna yoyote, hata kama mechi hiyo inachezwa usiku, lakini hata wiki iliyopita nilikuwa kwenye kipindi kimoja na Kamanda Muliro, aliweza kuzungumza vizuri sana masuala ya kiusalama kama nchi, na akatolea taarifa vizuri sana kwa namna gani ambavyo jeshi la polisi walivyojipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, masuala sijui ya foleni, masuala sijui ya usalama wa mtu kwa mtu, vyote hivyo usalama wake uko vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini taratibu nyingine zote za kimchezo, kwa mashabiki, kwa kila mmoja wetu, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo tunachosema tu kwamba ni
Okay. Tiketi watu hawapati pale. Sio mtu unajua bwana, mtu asema ngoja niende huko huko nitajua.
swala la tiketi, tiketi tayari tumeshatoa vituo ambavyo vinauzwa, lakini sasa hivi kuna kitu kingine kimeongezeka kwamba tunaweza kununua tiketi kwa kupitia mtandaoni kwa Ncard ambayo hiyo tumeshaizoea, lakini sasa hivi imeongezwa katika mashindano haya ya CHAN.
Pati. Ndio. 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 Okay.
Kilichoongezeka ni kwamba unaweza ukascan kwenye QR code ambayo ukipita kwenye majukwaa yetu ya TFF, ya wizara, hiyo QR code ipo. Kwa hiyo ukiscan, maanake unaweza ukanunua tiketi yako kupitia kwenye hiyo QR code.
Okay.
Yote hii maanake ni kwamba inakurahisishia wewe kutokwenda kuifuata tiketi hiyo uwanjani. Maanake ni kwamba unaweza ukawa umekaa nyumbani kwako unanunua tiketi yako kupitia simu yako ya mkononi.
Ndio.
Okay, mimi labda ni sijajua kama utakuwa responsible kwenye kujibu hili, lakini juzi nimeona taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila kwamba kutakuwa kuna mabasi ambayo yanasafirisha mashabiki kutoka maeneo yaliyopo kwenda uwanjani. Sijajua utaratibu labda umekaaje kuelekea hiyo kesho.
Ya utaratibu wa hayo mabasi ambayo yametolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yameelekezwa kwa ma-DC wa
Okay.
Okay, wilaya.
hizi wilaya zote za Dar es Salaam, na hata jana nilikuwa na Mheshimiwa Saad DC wa Kinondoni, aliweza kulielezea hilo na akaelezea kwa upande wa Kinondoni Manispaa ya Kinondoni akasema kwamba mabasi yanaanzia KMC.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona kwamba kila DC tayari anayo maelekezo ya namna gani ambavyo mabasi hayo yatakuwa, na bila shaka katika kila manispaa ma-DC wataweza pia kutolea taarifa kwamba watu wanapandia wapi magari na vitu kama hivyo.
Okay. Itakuwa kesho.
Na of course DC wa Kinondoni yeye kaenda mbali zaidi kwamba licha ya kuwa anatumia usafiri huo ambao umetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwake yeye amejiongeza, ananunua tiketi 2000
Oh, nzuri hiyo.
Wow.
kwa ajili ya wakazi wa Kinondoni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu anachoma ndani kwenye
Nzuri sana hiyo.
Ukiwa na tiketi yako.
basi anakuwa na tiketi yake kwa hao watu 2000 wa kwanza.
Yeah.
Lakini pia akaenda mbali zaidi kwa watu 1000 wa kwanza. Mheshimiwa DC wa Kinondoni kwa kushirikiana na TFF of course na wizara, watu 1000 wa kwanza watapata pia na jezi.
Wow.
Watu 1000 wa kwanza.
Na jezi, kitu kizuri sana.
Bwana Mario, tumalize kabisa. Nadhani pia kwa upande wa waandishi, kwa sababu yanafanyika kwetu na waandishi wa huku tumekuwa wachache ambao tumewahi kuvuka boda kwenda kuangalia mashindano haya. Kuna utaratibu pia upo, watu watakuwa wanachukuliwa na kwa utaratibu hili pia watu wanapaswa kujua kwenda uwanjani, kutoka, kupata chakula kidogo na utaratibu wa kazi pia.
Naam, kwa upande wa waandishi kuna taratibu ambazo zipo. Yanapokuja mashindano makubwa kama haya, manake kuna zile media shuttle ambazo zinasogeza waandishi uwanjani.
Yeah.
Kuna center ambayo ipo ambayo basi hilo linapita. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi kwanza ni kuconfirm waandishi wanaotoka nje wanakaa kwenye hoteli zipi, kwa sababu kuna hoteli ambazo zipo zimebainishwa kwa ajili ya media.
Ndio.
Zipo hoteli ambazo ziko Sinza, ziko hoteli ambazo ziko pia katikati ya mji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapojua sasa kwamba kuna kundi liko Sinza, kuna kundi lipo katikati ya mji, then unaweka center sasa kwamba wa Sinza mtakutana labda sehemu fulani, wa maeneo ya tauni mnakutana sehemu fulani, na muda kabisa unawekwa kwamba ruti ya kwanza labda itaondoka muda huu, ruti ya pili itaondoka hapa katika muda huu. Kwa hiyo katika swala hilo la usafiri kila kitu kiko sawa, na hizo media shuttle zipo za kuweza kupeleka waandishi uwanjani na kurudisha, lakini katika senta zile zile.
Zile zile. Baada ya hapo unaendelea na mambo yako.
Kuna wale watu ambao kina Jumaayo yupo kwenye kituo chake cha Shekilango pale, anakwambia sasa mimi mtanipitia hapa Shekilango. Hiyo bana,
Haipo.
kituo kikiwa Sinzamori, basi maana yake ni
Twende pale pale.
Ni pale pale.
kwamba unatakiwa kuanzia Sinzamori.
Na kusave muda ule.
Lakini utaratibu mwingine, unapopata accreditation yako kwa maana ya mwandishi sasa, maana yake ni kwamba sio kwamba ndio tayari wewe umekwisha ingia kuona huo mchezo.
Ndio. Ndio. Mchezo.
Kupata kitambulisho ni jambo la kwanza, kuingia uwanjani ni jambo la pili.
Ndio.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa media ticketing.
Ndio.
Media ticketing maana yake ni kwamba ndio inayokuwezesha wewe kwenda kushuhudia mchezo unaotaka kwenda kuutazama. Kwa mfano, inawezekana kwamba wewe uko interested na mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso, lakini kuna mchezo mwingine Madagascar wanacheza na Mauritania.
Ndio.
Wewe hauko interested kwenda kwenye mchezo wa Madagascar na Mauritania. Manake ni kwamba kwenye match ticketing wewe utachagua mchezo wa Tanzania.
Ndio.
Manake ule mchezo wa Madagascar na Mauritania utauacha, una submit.
Ndio.
Kwa hiyo inaeleweka kwamba bwana, kwenye mchezo huu wa Tanzania na Burkina Faso tunao waandishi 80 ambao wanataka kuja kutazama mchezo, au tunao waandishi 300. Sasa waandishi 300, je, waandishi hawa 300 tunaweza kuwa accommodate katika eneo lao ambalo wanakaa? Manake sasa hapo ndio inakuja kwamba hapana, hatuwezi kuwa accommodate. Inatazamwa mchezo huu ni wa nani? Tanzania na nani? Na Burkina Faso. Wanatazama asilimia kubwa wanawapa wa nyumbani, kwa maana kwa sababu mashindano yanafanyika nyumbani.
Nyumbani ndio.
Halafu kuna asilimia watawapa Burkina Faso kwa sababu ndio wanacheza na Tanzania. Halafu kaasilimia kanakobaki sasa kanakwenda kwa waandishi wa mataifa mengine ambao wanataka kwenda kwenye mchezo huo.
Nchi zingine. Mchezo.
Lakini pia nini kinatokea kama hauja select mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso, wewe ukachagua mchezo wa Madagascar dhidi ya Mauritania? Maanake ni kwamba utakapokuja na kitambulisho chako cha uandishi, Kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso hauwezi kuingia kwa sababu hautakuwa na hiyo access ya kuingia. Kwa hiyo
Mpaka uende kwenye mchezo ambao umeunani huo wa
Submit.
yes, kitakachokuwezesha tu ni kuingia kuishia kwenye media center.
Mauritania na Madagascar.
Media center sasa imetengenezwa temporary hapa kwenye parking hapa, zile marquee tents.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo maana yake utaweza tu kufanya kazi zako mule, alafu kwenye media center kuna TV.
Fanya kazi zako mle. Au angalie kwenye TV.
Kwa hiyo unaweza kuangalizia kwenye TV, lakini hautaweza kwenda sehemu yoyote ya uwanjani japokuwa una hicho kitambulisho.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, ni muhimu sana kuwa na hiyo media ticketing, na media ticketing inafungwa saa 24 kabla ya mchezo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mchezo wa kesho sasa hivi ndio tunaelekea mwishoni mwishoni kutimiza hizo saa 24 kabla ya mchezo. Kwa hiyo kama kuna ambaye hajafuata huo utaratibu, ni muhimu sana akaweza kufuata utaratibu.
Akaufuata.
Mario, kama kuna chochote bwana ambacho pengine ulitamani pia tuambie Watanzania na tukuuliza, ndio wakati wenyewe, kwa sababu tumebakiza dakika chache na Msuva naye aweze kutoa neno lolote, tuache muendelee na majukumu mengine.
Mimi nachotamani tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa hapo kesho Tanzania dhidi ya Burkina Faso, kwa sababu hii ni timu yetu sote. Hii sio timu ya mtu mmoja. Unajua mimi huwa nashangaa unamuona kuna Mtanzania anafurahi Taifa Stars ikipoteza. Manake ni kwamba unachofurahi ni nini sasa? Kwa sababu bado haiondoi Utanzania wako. Ukienda kokote bado utaambiwa kwamba taifa lako halifanyi vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna ambacho unaweza kukikimbia isipokuwa unaudanganya moyo wako. Tazama leo Captain Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva wanakwenda kambini kwa wachezaji kwenda kuwatia moyo, kwenda kuzungumza nao namna gani ambavyo tunakwenda kwenye haya mashindano. Sasa wao si sehemu ya kikosi, lakini wanaguswa kwa sababu wanataka kuona kwamba Tanzania inafanya vizuri kwenye haya mashindano. Kwani Msuva hana shughuli zake nyingine? Anazo shughuli zake nyingine za binafsi ambazo angeweza kuzifanya.
Sure.
Lakini kwa sababu ya Utanzania wake ameona kwamba ni muhimu yeye kwenye eneo lake kwenda kupambana na wale ambao wanapambana uwanjani. Sasa sisi wengine ambao tuko nje ya uwanja, kwa nini hatuguswi kuweza kuona ni namna gani ambavyo mchezo huu ulivyokuwa muhimu ama mashindano haya yalivyokuwa muhimu. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki, michezo hii ni muhimu sana kwetu, tujitokeze kwa wingi uwanjani, na ndio maana hata kiingilio chenyewe kimewekwa kiingilio cha kawaida.
Yeah.
Shindano kubwa kama la CHAN unaliona kwa shilingi 2000.
2000 kweli, VIP 10,000?
Sio kweli.
Ah, sio kweli.
Ukienda kwenye CHAN hii ikihamia kwenye mataifa mengine hauwezi kuiona kwa shilingi 2000.
Yeah, sure.
Kabisa ni kweli.
Ni kweli.
Lakini kwetu unaiona CHAN kwa shilingi 2000, unaiona CHAN kwa kukaa VIP kwa shilingi 5000, unaiona CHAN kwa kukaa VIP kwa shilingi 10,000. Ndio kiwango, ndio kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 10,000.
Kiwango cha juu kabisa cha fedha.
Imagine unaweza kuiona CHAN. Lakini eneo letu ambalo ni pendwa kusema kweli ni lile la mzunguko, na ndio maana pia lina mashabiki wengi zaidi, mashabiki 40,000.
Yeah.
Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo limezingatiwa. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa kwa sababu ya timu yetu, lakini pia tukutane Benjamin Mkapa hata katika mechi nyingine ambazo hazihusu timu yetu ya taifa.
Yeah. Okay, sawa sawa.
Bwana Msuva, na wewe neno lolote kwenda kwa Watanzania ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Ndio.
Kesho ndo mechi ya ufunguzi na CHAN tayari filimbi imeshapulizwa. Ndio, unawaambia kitu gani?
Bosi wangu hapa kashamaliza kila kitu. Mimi sina cha kuongea, lakini kikubwa ni kuongezea tu ambayo yeye aliongea, lakini mimi naongezea kwamba washabiki, tunafahamu washabiki wetu wa Tanzania wanapenda mpira na ile kusema Simba na Yanga ile kidogo tuitoe sasa hivi tuhamishie kwenye taifa.
Ai, sio nzuri.
Taifa kwanza, unajua taifa kwanza, mengine baadaye.
Nyingine baadaye.
Tuje kuishabikia timu yetu, tuje kuwapa support wachezaji. Na mimi kama Simon Msuva nipo hapa nawakilisha wachezaji wenzangu wote ambao siko nao hapa lakini wapo wananisikiliza. Kikubwa washabiki waje kuishangilia timu yao, wavae jezi kama walivyosema bosi wangu hapa, na kuna wale ambao watabahatika kuingia mwanzoni watapata jezi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa kwetu.
Okay.
Na kiingilio pia kimekuwa kidogo sana. Kwa hiyo kwa nini mshabiki ubaki nyumbani?
Yeah.
Kikubwa waje kwa wingi, waje kuisupport timu na tuko pamoja. Naamini Kila kitu kinawezekana, na hii mechi ya ufunguzi kwetu itakuwa nzuri na itafungua milango ya mechi zingine ambazo ziko mbele yetu.
Okay, mimi nafikiri tushamaliza eh?
Yeah, kabisa.
Mimi nataka tu kamanda,
Naam.
ukimwangalia Clifford Mario Ndimbo hapa unamfananisha na mchezaji gani aliyewahi kucheza basketball Marekani?
Yeah.
Sio Big Shaq kweli?
Kweli. Angeongezeka futi kadhaa ingekuwa mle mle. Mwana Chelsea mwenzio alafu.
Kweli eh? Afana sana Shaquille O'Neal bana. Mwangalia kweli eh? Bana, sisi tunawashukuru sana na kama kutakuwa na lolote chochote tutazidi kutaarifiana.
Shukrani sana.
Haya, asante sana, na tulikuwa na Clifford Mario Ndimbo hapa. Kombe ndo kama hivi unaliona liko live kabisa.
Hatutaki kulishika hata kidogo.
Wata usishike Kamanda Jeff, usishike kombe Kamanda, mimi nakufahamu. Okay.
Nani, kuna ile ambayo unaambiwa kwamba ukitaka kuliona kombe basi unaweza kuliona hata kwa majirani. Shida sasa kulichukua.
Huwezi kulichudo hii.
Ndio hii sasa. Unaweza kuliona lakini kuligusa sasa ndio shida.
Lakini huwezi kuligusa, huwezi. Kabisa kabisa bwana.
Juma, mimi nimeota mechi ya kesho Stars anashinda 3-1.
3-1.
3-1.
Haya.
Bana, bonge la ndoto.
Haya.
3-1.
Haya, asante sana. Saa 4 tukirudi hapa tunatazama sajili mbalimbali na wachezaji ambao tayari wamekwisha kutambulishwa. Mimi Juma Ayo, bonge la show iko kwa hewa, usicheze mbali.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.